Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
So we've released a brand new song from Rayvanny featuring me, the song called Wozzah. It's a vibe song, it's a dance song. Go stream, download, listen to that song. You're gonna love it, trust me, man. Nice song, it's a lovely song.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update mpya kabisa. Hii hapa bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana, ni kwa mara nyingine tena tunaweza kusema hivyo, ni kwamba ameamua kufanya kazi na Rayvanny. Hii ni ngoma ya takriban kama ngoma ya 4 hivi, kama sio ya 5, kwa sababu ngoma moja ya Nyegezi ilizuiwa ambayo alifanya na Rayvanny, wakaamua watoe Tetema. So ni kwamba Diamond tumeona sasa hivi akiwa anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, ni kwamba sasa hivi habani collab kabisa, hususan kwenye ile cycle ambayo yuko nayo karibu, ambayo ana hang out nao mara kwa mara. Tumeona Diamond amedondosha ngoma mpya kabisa ambayo amefanya na Baba Levo, ambao ngoma ile bwana ni kwamba ngoma inafahamika kwa jina la Shusha na inafanya vizuri, na sasa hivi imefanikiwa kuitoa ngoma ya Roma ambayo iliipindua ngoma yake ya Diamond ya Wa featuring Koffi Olomide. Ngoma ya Roma featuring Lady Jaydee ilikuwa pale iliingia namba 1 na kuishusha Wa, ngoma inaitwa Diaspora, lakini sasa hivi ngoma hiyo ya Roma imeshushwa, iko namba 2 on trending katika tabu ya YouTube kwa upande huu wa Tanzania. Na namba 1 ipo ngoma ya Diamond na Baba Levo inafahamika kwa jina la Shusha, ikiwa imetolewa takriban siku 4 tu na tayari ina views takriban 463,000. So ni kwamba baada ya kutoa ngoma hiyo na kufanya vizuri na kuingia straight namba 1 on trending, ni kwamba Diamond ameamua tena kufanya kibao kingine na msanii wake, baada ya kitoka Harmonize alikuja Rayvanny. Basi Rayvanny sasa hivi ni kwamba vile anapokea upendeleo mkubwa sana na Diamond Platnumz. Lengo ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba hataki kushindanishwa tena na Diamond Platnumz kwa sababu sio generation yake. It means kwamba Diamond aendelee kushindana na Alikiba, yeye ashindanishwe na hawa vijana wengine ambaye si mwingine bali ni Rayvanny, na ndio maana sasa hivi tunaona support kubwa sana inadondoka kwa Rayvanny. Ukiachana na Zuchu, sasa hivi support imeshuka kwa Rayvanny kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamfunika Harmonize. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuwekea hapo mwanzoni katika video, ni kwamba ametangaza kwamba ametoa ngoma mpya kabisa na Rayvanny. Ngoma hiyo bado video haijatoka, lakini audio tayari iko online, na sasa hivi unaweza ukastream kama jinsi alivyosema hapo kwanza, unaweza ukaanza kustream, ukaenda kucheki hata YouTube pia. Ngoma hiyo tayari imeshaachiwa, ishakuwa released, na ngoma inafahamika kwa jina la Wozzah, ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo, na kiukweli ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wameanza kujadili na kulizungumzia sana, imezua mjadala mzito issue nzima ya Diamond Platnumz, kwa nini anafanya sana kazi na Rayvanny kuliko wasanii wengine pale WCB, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii pale WCB hawajapata kabisa nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, kama vile Mbosso. Mbosso bwana ni kwamba hajawahi kabisa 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 kufanya kazi na Diamond Platnumz, na Mbosso ameshapeleka sana hayo malalamiko kwa Diamond mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu alishawahi kuposti Mbosso alishawahi kuposti picha akiwa yuko na Diamond Platnumz studio na akaandika kabisa pale kwamba brother, natamani sana niseme link on my bio. Hiyo link on my bio maana yake ni kwamba ni tabia ya wasanii wengi sana, wakishaachia kazi zao waga wanaweka link ya YouTube ya kazi zao pale katika bio yao pale juu. It means kwamba ukiklik moja kwa moja unapata nafasi ya kwenda kucheki ngoma hiyo ambayo imetoka. So ni kwamba Mbosso ni kwa muda mrefu sana hajafanya hivyo, basi akasema kwamba anatamani sana afanye hivyo, hususan apate collab na Diamond Platnumz. Hatujaona collab exclusive kabisa ya Mbosso na Diamond. Mbosso na Diamond wameshawahi kuimba pamoja, lakini katika ngoma ambayo kulikuwa na wasanii wengine kama vile Jibebe na ngoma nyingine kibao, lakini ile exclusively kwamba Diamond Platnumz featuring Mbosso au Mbosso featuring Diamond Platnumz bado hatujaiona mpaka leo. Lakini pia sio Mbosso peke yake, Lava Lava pia the same applies kwa Lava Lava. Lava Lava naye pia haijatoka ngoma exclusive kabisa ya kwake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini tayari kuna wimbo umevuja mtaani wa Lava Lava na Diamond, lakini ile kwamba wimbo ambao umeenda mainstream na kutangazwa na kupata promotion ambayo una deserve bado haujatoka kati ya Lava Lava na Diamond Platnumz, pia vile vile kwa Mbosso na Diamond. Lakini ukitazama msanii mpya kabisa ambaye ameingia pale WCB ambaye ni Zuchu tayari ameshafanya kazi kibao na Diamond Platnumz na zimefanya vizuri na amepata promotion kubwa na amekuwa boosted, amekuwa nominated katika tunzo nyingi sana, mixer madili tofauti tofauti ya endorsement sasa hivi yanaenda kwake, lakini kwa wasanii hawa wawili tunaona bado mambo hayajaiva, tunaweza kusema hivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pale wanazingatia ni issue nzima ya uvumilivu pamoja na nidhamu. Kwa hiyo labda kuna issue ambayo imeshakuwa arranged kwa ajili yao, lakini all in all ni kwamba Rayvanny bwana anapata nafasi kubwa sana ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, na kama tunavyofahamu ni kwamba msanii yoyote yule ambaye anafanya kazi na Diamond huaga moja kwa moja ana elevate, tunaweza kusema hivyo, yani anapanda ghafla. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Jux mwenyewe alipofanya kazi na Diamond alikuwa na subscriber takriban kama 48,000 hivi, lakini alipofanya na kazi na Diamond moja kwa moja akapiga subscriber 240,000. Tukija tukimzungumzia Baba Levo naye alikuwa na subscriber buku tu, lakini sasa hivi tayari ana subscriber takriban 54,000 baada tu ya kutoa ngoma ya Shusha na Diamond Platnumz. So the same applies kwa wao wasanii wawili, nao nahisi kama vile wakipata kazi moja hivi na Diamond watakuwa wameenda mbali zaidi kuliko pale walipo. Kwa sasa hivi tumeona Lava Lava anafanya kazi na wakina Gigy Money na wasanii wengine wakina Meja Kunta, lakini bado hajafanya kazi na Simba exclusively. So dondosha maoni yako ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala zima la Diamond Platnumz kufanya kazi nyingi na Rayvanny na kuto kufanya kazi kabisa na watu kama wakina Mbosso ambao wako pale pale katika lebo hiyo ya WCB pamoja na Lava Lava? Lakini Rayvanny amekuja na ngoma nyingine tena hii hapo, ukiachana Mwaga Maji na nyimbo nyingine kibao, basi hii hapa nyingine inafahamika kwa jina la Woza. So ni kwamba mwaka huu hapa 2020 wameamua kufunga kwa namna hii, yani ngoma zimekuwa nyingi siku mbili hizi tu ndani ya wiki tayari zishadondoshwa ngoma kibao, na nahisi pia hii nayo itafanya vizuri. Hatujajua kama itakuja na video au la, kwa sababu ngoma ya Baba Levo ya Shusha haijaja na video na sidhani kama itakuja kutoka video, kwa sababu kwa sasa hivi tayari wameshakuwa occupied, wako busy katika tour yao ya Tumewasha tour ambao wanazunguka katika mikoa ambayo sasa hivi redio ya Wasafi inapatikana. So sidhani kama kutakuwa na video, labda inaweza ikaja surprising video kama ile ya Baba Levo na Rayvanny, ile ya Zipo Mpilipo Pampa. Wanaweza wakatuletea tena ngoma kama ile ambayo ilikuwa imeshutiwa exclusively tu, yani kama surprise mule mule katika train. Ilikuwa ni video fulani hivi classic and very unique. Labda watatutolea ngoma kama hiyo kwa ngoma ya Shusha, kwa sababu Shusha sasa hivi kiukweli imebamba na hizi challenges katika kurasa tofauti tofauti za Instagram ni kwamba imesambaa sana. So hopefully wadondoshe video, lakini hiyo hapo ngoma nyingine tena imedondoshwa kabla ya video ya Baba Levo na Diamond haijatoka. Basi wamedondosha tena kazi nyingine ambayo ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kwa jina la Woza. Mwenyewe amesema kabisa kwamba ni nyimbo ambayo ni vibe song, ni nyimbo vibe song and dance song, yani ni nyimbo ambayo unaweza ukacheza, ni nyimbo ya vibe. So tunasikilizia nini kitatokea kutokana na ngoma hii hapa, itakuja na video au la, na je, wapinzani watasemaje wakina Harmonize, kwa sababu ngoma ya Shusha ya Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, Harmonize amecriticize na kusema kwamba ni wimbo mbaya na walikuwa wamekurupuka tu, wameingia studio hawajatumia muda kabisa wa kutengeneza beat vizuri na kuanza kuandika mashairi na vitu vingine kama hivyo, wamekurupuka na kuanza kuimba majungu kumpondea yeye. So je, kwa ngoma hii hapa atasemaje? Kama pia wewe mwenyewe umesikiliza ngoma ya Diamond Platnumz na Rayvanny, ngoma ya inaitwa Woza, dondosha maoni yako katika comment section. Na pia vile vile usisahau kudondosha maoni yako kuhusiana na issue nzima, kwa nini Diamond au unaonaje issue nzima ya Diamond kufanya kazi nyingi na Rayvanny na kuto kufanya kazi na baadhi ya wasanii pale WCB. Dondosha maoni yako, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay comment zote tutakazokuwa tunaziona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.